Tunasema karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Victoria Media TV, pokeeni salamu zetu popote pale mlipo. Matumaini yetu ni kwamba mu wazima wa afya. Tunazidi kuwakaribisha kwenye Victoria Media TV, kituo cha habari za nchi na duniani kote. Uko nami mtangazaji wako Sofres Imata kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye inazidi kukusogezea habari za ukweli kwa wakati. Basi kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, unaweza ukajiabone bila kusahau kupartage na kukomante ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Karibu. Na mtasari wa habari: mwanajeshi mlevi anayedaiwa kuwa wa kundi la Wazalendo amuua mtoto wa miaka 2 huko Uvira. Uvira huko Kivu Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Jumanane jioni Julai tariki 8 mwaka 2025, msiba ulikumba kitongoji cha Kalundu katika mji wa Uvira baada ya mtoto wa umri wa miaka 2 kupigwa risasi na kufariki. Mshukiwa wa tukio hilo ni mwanaume aliyevalia sare za kijeshi za kundi la Wazalendo anayedaiwa kuwa mlevi. Na kulingana na mashuhuda wa eneo hilo, mwanaume huyo ambaye utambulisho wake haujafahamika alikuwa akizozana vikali na jirani yake katika mtaa wa Kinogono. Na katika harakati ya mzozo huo alijaribu kumpiga risasi jirani yake, lakini kwa bahati mbaya risasi ilimpata mtoto huyo. Mtoto huyo alikimbizwa katika kituo cha afya kilichopo karibu, lakini kwa masikitiko makubwa alifariki dunia kutokana na majeraha ya risasi. Tukio hili la kusikitisha linaongeza wasiwasi kuhusu hali ya usalama inayozorota katika mji wa Uvira, mji wa pili kwa ukubwa katika jimbo la Kivu Kusini. Wananchi wanaripoti kuongezeka kwa visa vya mauaji katika miezi ya hivi karibuni. Na wikendi iliyopita, afisa wa ujasusi wa serikali ya mkoa aliripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na kapteni wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Mamlaka za eneo hilo zinakabiliwa na shinikizo la kuimarisha usalama na kukomesha wimbi hii la ghasia. Mnamo Juni tariki 27, makubaliano ya amani yatiwa sahini mjini Washington kati ya DRC na Rwanda chini ya upatanishi wa Marekani. Makubaliano haya yanayosifiwa kuwa ni hatua kubwa kuelekea kurejesha amani mashariki mwa DRC yanaonekana kama ishara kali inayonuiwa kumaliza zaidi ya miaka 30 ya mzozo mashariki mwa DRC. Mkataba huo unaokaribishwa haswa na serikali ambayo pia inasubiri kusainiwa kwa makubaliano ya madini na serikali ya Amerika ili kubadilishana usalama. Mkataba huu unatoa pamoja na mambo mengine kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo, kwani Rwanda ndio muungaji mkono wa kijeshi wa waasi huo ambao kwa sasa unachukua maeneo makubwa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Huko Walikale, eneo kubwa zaidi katika Kivu Kaskazini, Actualite.cd iliwahoji baadhi ya wakazi kuhusu makubaliano ya Washington ambao walieleza kama ya kihistoria. Wakazi wamejikuta kati ya hofu na matumaini. Ninachukulia mkataba huu kama hatua muhimu ya kuelekea amani. Kwa bahati mbaya, hakuna kilichobadilika, alifichua mkazi wa Nyalusukula, mojawapo vitongoji vya wafanyakazi katika mwa Walikale. Waasi wa M23 bado wapo katika maeneo waliyomiliki muda mrefu kabla makubaliano haya. Hakuna anayejua wanachokifikiria. Tabia hii inatutia wasiwasi. Hakuna ushindi kwamba watajiondoa katika maeneo wanaomiliki. Wapo huko hawaamini, alisema mkazi mwingine tuliyekutana naye kwenye mzunguko wa Chishiku, ambaye anahofia kwamba makubaliano haya yatabaki kuwa barua tupu. Hisia hii ya kutokuaminiana inashirikiwa sana katika eneo lote. Kwa wananchi wengi, wazoefu wa mikataba ya awali na usitishaji wa mapigano mwingi uliovunjika unatia shaka juu ya dhamira ya kweli ya wahusika katika kukomesha mzozo huo. Tunataka kuona madhubuti zikichukuliwa, hatuhitaji maneno.
Mikataba mingine mingi imetiwa sahini, lakini vipi kuhusu utekelezaji wake? Kuna maana gani? Anauliza mkazi mwingine ambaye anaamini kwamba mradi silaha zitashinda makubaliano, amani mashariki mwa DRC itasaidia kuwa ahadi ya mbali. Kwa wakazi wa eneo hilo, ukweli kwamba waasi wanadumisha msimamo huo ambao wanaimarisha kila siku haionyeshi kwa vyovyote nia ya vuguvugu la silaha kukomesha ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa nchi. Waendelea kuimarisha nafasi zao, lengo ni nini? Anauliza mkazi wa Walikale ambaye anaamini kuwa waasi wanajiandaa kwa uhasama unaoendelea licha ya kusainiwa kwa makubaliano ya Washington. Eneo la Walikale lililo katika eneo la thamani ya juu ya kimkakati na kiuchumi linaendelea kulipa bei kubwa kwa ukosefu wa utulivu wa kudumu. Kuhama kwa idadi kubwa ya watu, ghasia za kutumia silaha na ukosefu wa usalama ulienea kuzuia matarajio yoyote ya maendeleo na ujenzi katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi, hata kuathiri maeneo karibu na yale yanayokaliwa. Hata hivyo, wakazi wengi wanatumaini kwamba amani itapatikana tena kutokana na makubaliano haya. Hebu tupe muda. Ni mapema sana kuhukumu kwa sababu kwanza kusahini mkataba huu ina maana kwamba hata Rwanda imechoka kutajwa kila siku katika uvunjifu wa amani wa maeneo la maziwa makuu. Nina hakika kwamba amani itarejea nchini mwetu hivi karibuni, anafichua mwanamke mmoja ambaye ni mwalimu. Makubaliano haya siyo kama yale mengine yote ambayo tayari yametiwa sahini kati ya serikali na vikundi vya waasi. Wakati huu ulitiwa sahini kati ya nchi yetu na nchi ambayo imekuwa ikiunga mkono wale wanaotuvuruga. Kwa kuwa ni mwanzilishi wa utovu wa usalama wa nchi yetu ambaye anakubali kurejeshwa kwa amani, naamini tutasahau miaka yote ya mateso, hatimaye tutaweza kupumua, alisema Walikale mwingine. Makubaliano hayo ambayo yamejikuta katika tamko la kanuni na vyama vya Kongo na Rwanda yanajumuisha shoka kadhaa kama vile kuheshimu uadilifu wa eneo, kukomesha uhasama, kutengana, upokonyaji silaha na ujumuishaji wa masharti na vikundi visivyo vya serikali. Kuundwa kwa mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda na wengine. Mamia ya familia za wakimbizi wa Kongo nchini Uganda wamekuwa wakirejea kwa wingi tangu Mei mwaka jana huko Tchomia na kambi nyingine za wavuvi kwenye pwani za Ziwa Albert katika eneo la Djugu, Ituri. Hii imebainishwa na ripoti ya huduma ya ulinzi wa raia ya mkoa iliyochapishwa Jumanne Julai. Sababu za kurejea. Haraka ya kwanza ya wakimbizi wa Kongo kutoka Uganda ilianza kuzingatiwa takribani miezi miwili iliyopita upande wa Ziwa Albert kando ya eneo la Lac Christine la Kongo la Tchomia na viunga vyake. Vikundi vya hivi karibuni viliwasili wikendi iliyopita huko Tchomia na Kasenyi. Kurejea huko kunachochewa zaidi na utulivu unaoonekana katika kanda kutokana na shughuli za pamoja za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na majeshi ya ulinzi ya watu wa Uganda UPDF. Aidha, huduma ya ulinzi wa raia ya mkoa inaripoti kwamba wakimbizi hawa pia wanakabiliwa na hatari kutokana na ukosefu wa msaada wa chakula katika kambi za wakimbizi nchini Uganda. Historia na wito wa msaada. Wengi wa wakimbizi hawa walikuwa wamekimbia miezi michache iliyopita kutokana na unyanyasaji wa makundi yenye silaha katika vijiji vyao ikiwemo Nyamamba, Joo, Mbogi, Kafe, Dorje na maeneo mengine yaliyo kwenye mwambao wa Ziwa Albert katika eneo la Djugu. Huduma ya ulinzi wa raia inapigia kelele serikali na mashirika ya kibinadamu kutoa msaada kwa watu hawa walio katika mazingira magumu.
Pia wanataka kuzuia vijana walio hatarini kudanganywa na kujiunga na makundi yenye silaha yanayofanya kazi katika eneo hili la Ituri. Na huko Fizi, mkao wa waandishi kufuatilia kazi za mapitio ya miaka miwili ya mkuu wa sekta ya Ngandja Akili Bernard Cosmos. Mkuu wa sekta ya Ngandja Akili Bernard Cosmos alifanya mgahawa wa waandishi wa habari Jumatatu hii Julai tariki 7 mwaka 2025 na waandishi wa habari kutoka eneo la Fizi Baraka katika chumba cha mkutano cha eneo hilo katika mji mkuu wa Fizi. Mazumuni ya kikao ya mkutano huo yalikuwa matatu: kuwasilisha mabadiliko yake kutoka kwa waandishi wa habari hadi siasa, kusaminisha miaka yake miwili ya usimamizi na kukusanya mapendekezo kutoka kwa vyombo vya habari vya ndani. Kuhusu taaluma yake, Akili Bernard Cosmos aliwaeleza waandishi wenzake kuwa alikuwa mkuu wa sekta hiyo kutokana na uzoefu wa uandishi wa habari, huku akieleza kuwa hana mpango wa kurejea tena kwenye vyombo vya habari. Hata hivyo, alisisitiza dhamira yake ya kudumisha ushirikiano wa karibu na wanataaluma wa vyombo vya habari licha ya msimamo wake wa kisiasa. Tangu aingie madarakani tarehe 7 Julai mwaka 2023, Akili Bernard Cosmos amewasilisha zaidi ya miradi 30 ya maendeleo ya jamii iliyokamilika ikijumuisha ujenzi wa daraja la Misisi, ukarabati wa daraja la Biola na ujenzi wa ukuta wa Sebele, ujenzi wa taasisi ya Katana huko Lubonja, utoaji wa mabati 50 kwa taasisi ya Kazimia, utoaji wa mabati 50 na magodoro 5 kwa kituo cha afya cha Kibamba Ziwani, ujenzi wa kumwaga 40 chuma huko Kikonde. Aliendeleza na utoaji wa mifuko 10 ya saruji kwa shule ya msingi Kizozi, utoaji wa zana na ujenzi kwa barabara ya kufikia kilimo, utoaji wa 8,000 ya pesa za Kikongomani kwa waanzilishi wa shule ya msingi Ibamba, utoaji wa vifaa vya sola kwa ofisi ya tarafa na kituo cha afya Lubonja, maendeleo ya uwanja wa zidisha mbegu kwa sekta hiyo, ujenzi wa ofisi za huduma mbalimbali za Kazimia, utoaji wa jaketi 4 kwa vilabu vya michezo vya Fizi Center na Lubonja. Aliendeleza na utoaji wa magodoro 30 na mashuka 60 kwa kituo cha afya Nyange na kituo cha kumbukumbu Ngalula, kuku wa mayai Lubonja na mfumo wa kusambaza maji Nyange. Na alimalizia na kusema kwamba hatua zingine zinaendelea. Kulingana naye, hatua hizi zote zinaonyesha dhamira thabiti ya kuendeleza na juhudi za kuendeleza sekta ya Ngandja huku akiendelea kukuza taaluma ya uandishi wa habari. Mwishoni mwa mgahawa huu wa wanahabari, mtandao wa wanahabari wa Fizi RGF waliwasilisha vyeti viwili vya ubora. Wa kwanza, msimamizi Kalonji Badibanga, msimamizi wa eneo la Fizi kwa juhudi zake za kupendelea amani na maendeleo na ushirikiano wake wakipigiwa mfano wa waandishi wa habari. Ya pili ilitukiwa Akili Bernard Cosmos, mkuu wa sekta ya Ngandja, kwa matendo yake madhubuti ya kuunga mkono wa maendeleo ya ndani na uhusiano wake wa kuaminiana na vyombo vya habari. Sherehe ilifunguliwa na kufungwa na mkuu wa ofisi eneo akimwakilisha msimamizi katika shughuli rasmi. Washiriki walijumuisha waandishi wa habari, wachifu wa vijiji, viongozi wa kimila, wawakilishi wa mashirika ya kiraia, mamlaka za mitaa na baraza la vijana la wilaya.
Hatimaye Akili Bernard Cosmos alitoa wito kwa wakazi wa sekta ya Ngandja kulipa kodi zao mara kwa mara, akisisitiza kuwa rasilimali hizi ni muhimu ili kuikuza mitaa na kusaidia miradi na maendeleo. Na kwa kumalizia habari zetu za leo, tunakwenda na ufunguzi wa kesi ya Mutamba katika mahakama ya Cassation. Kesi ya Mutamba imefunguliwa leo katika mahakama ya Cassation ikianza kwa kuzingatia kwa undani utaratibu wa kisheria unaotumiwa na mahakama. Hii inahusishwa uhakiki wa kina wa jinsi taratibu zote zimefuatwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hata hivyo, wakili wanaowakilisha mshtakiwa hawakuwepo kwenye kikao cha ufunguzi. Kutokana na kutokuwepo kwao, wameomba kesi hiyo ionyeshwe ili kuwapa muda wa kutosha kujiandaa na kujua undani wote wa kesi kabla ya kuendelea. Ombi hili lina lengo la kuhakikisha wanapata fursa nzuri ya kuwakilisha mteja wao ipasavyo. Na ni hapo tumefika mwisho wa taarifa zetu na habari zetu za siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kukomenti ili uzidi kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Victoria Media TV, kituo cha habari.